Amen.
Wito umetolewa kwa viongozi wa makanisa walioko mashinani kujiunga na vyuo vya theolojia ili kumiliki vyeti halali ambavyo vinatambulika na serikali ya Kenya na vitakavyowawezesha kutekeleza shughuli za kanisani pasi na kutiliwa shaka. Akizungumza mjini Kakamega katika warsha ambapo zaidi ya wachungaji 100 walipata ufadhili wa kuendeleza masomo yao katika chuo cha theolojia cha Focus kilichoko Marekani, mchungaji wa kanisa la Home of Grace International Ken Barasa ameelezea umuhimu wa wachungaji kujiunga na vyuo vya theolojia ikiwemo uhuru wa kusimamia sherehe za harusi na zile za misiba.
Basi kwa majina ni Apostle Ken Baraza. Mimi ndio Kakamega County Chaplain. Nimeteuliwa kusimama ya makanisa Clergy Forum katika Kakamega County. Siku ya leo tumekuwa na kongamano kubwa sana. Tumeleta 12 ward representatives, sub county representatives, na tumekuwa zaidi ya watumishi wa Mungu mabishop zaidi ya 250. Lengo muno tumekuwa na washa ya kufunza watumishi wa Mungu ambao labda wako na mwito na hawakupata nafasi ya kusoma ama walisoma lakini kwa mbadala vyeti vyao havijakuwa recognized katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tumeungana pamoja na Focus University United States of America ili watumishi wa Mungu ambao wanataka kusoma warudi shule na university ikuje karibu na wao as we empower our community through the church that is supporting the agenda of the Big Five of Governor Fernandes Barasa. Basi tumezungumza pia mambo ya kupiga msasa maendeleo ya kaunti kama kanisa ndio taa na mwanga. Kwa hivyo tumeongea kuhusu maendeleo ambayo yamefanyika, project ambazo hazijafanyika, na tumekuwa pamoja na mwakilishi wa county, Secretary General wa kaunti mzima, Mr. Omhaka daktari, na ametuelezea mambo vile yanaendelea katika kaunti yetu. The church is the watchdog. The church has a what we call a partnership with the government. And therefore, apart from praying for the government, the church has to be included ndio tujenge kaunti yetu na hata kaunti zingine zione mifano ambayo ni mizuri tunaendeleza. Hilo ndio limekuwa jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumeangalia mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya hospitali, mambo ya madawa na pia maslahi ya mfanyakazi ambaye anakaa katika kaunti ya Kakamega. Watumishi wa Mungu wamesema wanaenda kuombea kaunti na zaidi ya yote pia kuangalia maendeleo ni mahali gani ambapo labda kaunti imefifia, haijafikia. Maanake watumishi wa Mungu ndio wana macho na sauti ya kupaza katika kaunti mzima kupitia katika mrengo wa kanisa. Zaidi ya wachungaji 100 wanapata scholarship kusomea Focus University ili wapate vyeti ambavyo vinafaa katika uhudumu wa kanisa la Kristo.
Wito huo wa Ken Barasa uliungwa mkono na katibu wa makasisi kaunti ya Kakamega Nathan Lanya na Judith Imbiaha ambao vilevile waliwataka wananchi kukoma kujiingiza katika siasa za chuki na badala yake kuwapa viongozi waliochaguliwa muda wa kufanya kazi. Warsha huo vilevile ulihudhuriwa na katibu katika kaunti ya Kakamega Lawrence Muhaka ambaye alielezea juhudi za kaunti hiyo katika kutoa ushirikiano kwa viongozi wa makanisa wakati wowote wanapohitajika.
Kwa jina langu ni Daktari Lawrence Muhaka, katibu wa kaunti ya Kakamega, hali kadhalika kaimu waziri wa fedha wa kaunti. Leo hii tumekuwa na kongamano la viongozi wa Mwenyezi Mungu wa makanisa mbalimbali kutoka maeneo yote, gatuzi ndogo zote 12 za Kakamega. Wamekuja hapa kujadiliana jinsi ya kuimarisha mambo ya kiroho katika kaunti yetu. Na sisi kama kaunti huwa tunafanya kazi yetu kwa pamoja sana na makanisa. Kwanza tunaamini Mwenyezi Mungu na gavana wetu ni mcha Mungu. Tumeamini kwamba hakuna jambo ambalo utafanya bila kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Ndipo sasa tunafanya kazi kwa ukaribu sana na kanisa. Wale mnaona nimesimama nao hapa ni makasisi mbalimbali, bishops kutoka makanisa mbalimbali kutoka eneo hili lote.
Kwa hivyo mambo ambayo tumejadili ni mbinu gani ambayo tutaweka pamoja ili tuweze kuimarisha kusaidia watu wetu. Kuna baadhi ya kanisa ama wachungaji ambao wana kanisa, wana hospitali ambazo yafaa tusaidiane nao kuimarisha hospitali hizo ili watu waweze kutibiwa. Kuna wengine wana shule, hali kadhalika tunataka kushirikiana nao tuone shule hizi, kwa sababu shule hizo na hospitali hizo zinasaidia watu wetu wa kaunti. Wao kama watumishi wa Mungu, pia kuna mambo mengine ambayo wanaona kama hayaendi vizuri, lazima pia wanarekebisha, wanatuombea, lakini wanatuambia, na sisi tuko wazi kuzungumza nao na kujifunza kutoka kwao. Kwa hivyo tukisaidia kanisa hapo pia ni sawa sawa. Kwa hivyo tutaungana nao, tayari tushaanzisha chama cha ushirika na Waislamu.
Jina langu ni Judith Imbiaha. Mimi ni mwakilishi wa sub county ya Ikolomani katika ofisi ya chaplaincy. Mimi langu ni kusihi tu serikali. Serikali ndio kila kitu kiende salama, lazima uweke Mungu mbele. So kanisa inafaa ikuwe karibu, itangulie, ndio kazi zenu zipate kuendelea. Haswa gavana wetu namuomba sana asiache kanisa, alete kanisa karibu na yeye, ashughulikie kanisa, kila mikutano yake ahusishe kanisa.
Mimi ni Nathan Lanya, katibu wa wachungaji katika ofisi ya chaplaincy. Mkutano huu umekuwa wa maana sana, vile county secretary amesema. Umekuwa mkutano kama wa evaluation, vile tumefanya kazi pamoja na governor na areas ambazo zilikuwa zimebaki pending. I think tume air out.
Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega katika kanisa la New House of Grace International, langu jina ni Michael Sifuna.